Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, amejipambanua kuichukia rushwa na kutaka taifa lenye watu waadilifu, viongozi waadilifu na jamii ya watu waadilifu. Amejipambanua hivyo katika hotuba mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa, lakini vile vile katika maelekezo ambayo amekuwa akitupatia katika ofisi yetu sisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambayo ina jukumu la kusimamia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ndugu wahitimu, mna deni kubwa sana. Deni hilo ni kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini mna deni kubwa sana kwa Watanzania. Deni hilo ni la kwenda kufanya kazi kwa uadilifu, weledi mkubwa, lakini na utii katika kazi yenu, kwa sababu mafunzo mliopewa haya ni yamewafundisha pia utii katika mamlaka zenu, ikiwemo utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miradi ya maendeleo ni mingi sana ambayo inaenda katika maeneo mbalimbali nchini. Hivyo nyinyi wahitimu mnawajibika kwenda kuhakikisha mnasimamia masuala yote haya ya matumizi ya fedha hizi zinazoletwa na Mheshimiwa Rais. Mnatakiwa kwenda kuangalia na kusimamia fedha hizi zisiliwe na mchwa. Na kama nilivyosema awali, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amejipambanua kwamba anachukia rushwa na hataki kuona taifa lenye rushwa. Hivyo tukamsaidie Mheshimiwa Rais na tulijenge taifa letu kwa pamoja, na hayo ndiyo tunayoyategemea sisi kama wasimamizi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua umuhimu wa mafunzo haya ya awali ya uchunguzi katika kuwajengea uwezo wa kutekeleza majukumu yenu kwa uadilifu na uweledi mkubwa. Pia serikali inatambua umuhimu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika kusimamia maadili na kudhibiti vitendo vya rushwa kila mahali, ikiwemo katika miradi ya maendeleo, ili thamani halisi ya fedha iweze kuonekana. Hivyo, watumishi wenzangu, ni matarajio yangu na serikali kwa ujumla kuwa mtatilia maanani na kwa uzito unaotakiwa mafunzo mliyoyapata, na tunataka mkawe mabalozi wema wa TAKUKURU katika vituo mlivyopangiwa kwenda kufanya kazi.
Kama ambavyo mnajua, rushwa ni tishio kubwa la kiusalama. Kama itaachiwa liendelee, rushwa ina matokeo hasi kwa usalama wa nchi. Na naamini kutokana na mafunzo haya na mengine ambayo tutaendelea kuwapatia yatasaidia sana katika kuimarisha nguvu katika mapambano dhidi ya rushwa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kwanza kwa kusimamia mapambano dhidi ya rushwa kwa vitendo, lakini pili kwa kuimarisha na kuijengea uwezo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Serikali imeelekeza fedha nyingi katika miradi ambayo ina lengo la kuwasogezea huduma wananchi. Lakini pia serikali ya awamu ya sita inasisitiza swala zima la ukusanyaji mapato ya serikali. Sasa kuna mianya mingi ya uvujaji na upotevu wa mapato, lakini vitendo vya ubadhirifu na wizi wa fedha na mali ya umma. Kwa ikama hii, ninaamini nitakwenda kutembea kifua mbele. Tumeona wamepikwa vizuri, wameiva na wana ari na utayari wa kwenda kutekeleza jukumu lililo mbele yetu.
Sisi mkoa wa Kilimanjaro kwenye bajeti ambayo mmetupitishia tumepokea bajeti yetu ya mkoa ni bilioni 350. Kati ya fedha hizo bilioni 78 ni fedha za maendeleo. Sasa ndugu zangu ambao leo mmehitimu mafunzo yenu, ili Mheshimiwa Rais ambaye ametoa fedha na yeye apate furaha kubwa, kazi Yetu kubwa ni kuzuia na kupambana na rushwa.
Nawapongeza sana kwa miezi 5, kwa mazoezi ambayo mmepewa hapa, uwajibikaji. Ninaamini sasa mtaenda kufanya kwa matendo, mkawe wasimamizi wa kweli, mkawe waungwana, mkawe watu ambao mtasaidia kutoa haki pale ambapo inahitajika kutoa haki. Kuna shida kubwa, lakini ninyi na kwa mafunzo mliopata na kwa uhodari ambao mmeuonyesha hapa, hatuko na mashaka na nyinyi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.